Vijana ni kundi muhimu katika maendeleo ya taifa lolote duniani. Hata hivyo, ili kufikia adhima hiyo, vijana lazima waandaliwe mapema kwa kujengewa uwezo ili kuwa wabunifu na wanaoweza kuleta mabadiliko katika jamii. Mataifa mengi duniani humtambua kijana kama mtu yeyote wa kike au wa kiume mwenye umri kuanzia miaka 18 hadi 45, ambaye kwa mujibu wa mifumo mbalimbali ikiwemo ya kijamii, kiutamaduni, kisiasa ama kisheria, anaweza kujitegemea na kufanya maamuzi binafsi.
Familia ina wajibu wa kumtengeneza mtoto awe nani baadaye. Yaani wewe kama mzazi, wewe ndio ambaye utaamua kwamba mtoto wangu awe nani baadaye. Na hizi nguvu huwa zinaanzia mwanzoni kabisa, mtoto akiwa na umri kuanzia miaka 2. Unaanza kumfuatilia mtoto na kumtengeneza kwamba awe nani baadaye. Kwa vitu ambavyo utampelekea nyumbani kucheza, lakini kwa vitu ambavyo yeye mwenyewe atakuwa akivipenda pale nyumbani kuvichezea mara kwa mara. Mzazi ambaye anafuatilia tayari atajua mtoto wake anaweza kuwa nani baadaye. Kwa hiyo nguvu ambayo huwa inahitajika hapo ni kuendeleza ile ndoto au kile ambacho mtoto anakifanya kila siku.
Makala hii inawaangazia vijana wa kike nchini Tanzania waliohitimu kidato cha 4 ama walioshindwa kuhitimu masomo iwe shule ya msingi ama sekondari kutokana na changamoto mbalimbali ikiwemo kupata ujauzito.
Baada ya kuhitimu kidato cha nne, nilikaa nyumbani kwa muda wa miaka 2. Nilikuwa nyumbani tu nimekaa, nilikuwa najishughulisha na biashara ndogo ndogo, kwa mfano kumsaidia baba kuuza mahindi na kununua.
Malengo yangu mimi ilikuwa ni kuwa mwanamitindo, lakini sasa nilikuwa tu nyumbani. Nimekaa nyumbani kwa muda kama mwaka.
Vijana hao wa kike wanaeleza kukabiliana na changamoto mbalimbali ikiwemo za kiuchumi. Wanasema hii ni kutokana na kukosa mafunzo stahiki ya kuwawezesha kubuni miradi mbalimbali ya kuwaingizia kipato.
Ilifikia wakati nikashindwa kujiamini, nikajikatia tamaa. Natamani kwanza niwe mfanya biashara mkubwa hapo baadaye, ili hata wale ambao wana imani ya kwamba vitu hivi wanafanya vijana tu ama wanaume tu, watambue kwamba hata watoto wa kike tunaweza kuyafikia malengo yetu kwa kufanya vitu kama hivi. Na nawashauri mabinti wenzangu, wale ambao tayari mmejikatia tamaa, labda mmejifungua mkiwa na umri mdogo, msikate tamaa mkafikiri kwamba hapo mlipofikia ndo mwisho. Hapana, mnatakiwa kuomba Mungu na msife moyo kwamba hamwezi kufanya kitu. Mjishughulishe, mfanye biashara, vitu kama hivyo.
Halima Juma ni mratibu mradi wa Msichana ni Tai kutoka shirika la Mikono Yetu unaolenga kuwasaidia vijana wa kike walio nje ya mfumo rasmi wa elimu.
Lengo kubwa la mradi ni kuwezesha wasichana waweze kujiamini ili kufikia ndoto zao. Katika mradi huu kulikuwa kuna mambo manne ambayo tunayatekeleza. Jambo la kwanza lilikuwa ni kuwawezesha wasichana waweze kujiamini kupitia kitabu cha Malkia waliotawala karne ya 16 mpaka 18. Kitabu hicho kinaitwa Msichana ni Tai na Sio Kuku, ambacho kinasomwa na wasichana waliokuwepo ndani ya shule pamoja na nje ya shule. Jambo la pili, tumewafundisha wasichana afya ya uzazi. Jambo la tatu, tumewafundisha wasichana elimu ya ujasiriamali na ujuzi mbalimbali. Jambo la nne, tumewafundisha wasichana haki zao na wajibu pia. Lakini pia tumewawezesha wasichana waweze kufikia ndoto zao kwa kukaa na msichana mmoja mmoja, kumuuliza yeye ndoto yake ni nini na kuweza kumsaidia kufikia pale anapohitaji.
Tayari vijana wa kike zaidi ya 300 mkoani Mwanza, wakiwemo waliohitimu kidato cha 4 na wale walioshindwa kuhitimu masomo yao kutokana na changamoto mbalimbali, wamenufaika na mradi huo.
Nilikuta nikajifunza umeme wa viwandani, kaza pia na kujifunza umeme wa majumbani. Kwa hiyo nimekuwa na uwanda wa kujua vitu vingi tofauti, nimekuwa tofauti, yaani ni mpya tofauti na mwanzo nilivyokuwa kabla sijaingia kwenye mradi. Kwa hiyo wamenipigisha hatua fulani ambayo ni kubwa kimafanikio. Maana nimeweza kujuana pia na watu wengi ambao ningekuwa nimekaa tu nyumbani nisingeweza kujuana nao kabisa. Maana nimeweza kujuana na maengineer wengi, nimeweza pia kujua vitu vingi ambavyo vinaweza vikanipigisha hatua katika maisha kutokana na vitu nilivyovisoma.
Ujuzi ambao nimeupata mpaka sasa hivi nautumia, maana mpaka hapa nilipofika ni kwamba naweza pia kuingia nyumba ya mtu nikapiga wiring, yani kwamba naweza kujiajiri mwenyewe, kutatua tatizo la umeme, shida gani imetokea umeme, naweza nikatatua. Mara hata site nilipowekwa kwa sasa siishi, yani sikai kama mwanafunzi, ila nakaa kama fundi. Kwa hiyo naweza kujua tatizo fulani imetokea wapi, ni shida gani tuitatue na tunaweza tulitatua. Na pia manufaa ambao naweza nikaweza mpaka nipige hatua ni kwamba wajasiriamali ambao tumefundishwa hapa ni kwamba hapa nimejisoma electronic. Kwa hiyo naweza kujua vitu gani vya umeme ambavyo naweza nikavi organize na kuweza kufungua duka langu mwenyewe la umeme, au namna gani ya kuweza kujitangaza kama mfanyabiashara au kama fundi wa umeme. Maana katika Msichana ni Tai pia yani all in all kwamba tufundisha kwamba vitu, yani jinsi ya kufanya biashara mtandaoni, kwamba usisubiri mpaka watu wakufuate, ila wewe unaweza kutafuta wateja na wateja wakufuata. Yani ukawa sio kwamba itakuwa tu labda nafanya labda biashara tu kwa Mwanza au kwa Buswelu, ila nafunza kwamba naweza kufanya biashara hata kwa Tanzania nzima na mtu akakuamini kutokana na ule uaminifu wako tu utaweza kuweka kwenye biashara.
Mtazamaji, leo tumeangazia changamoto za vijana wa kike na namna wanavyoweza kujikwamua. Wakati mwingine tutaangazia changamoto za vijana wa kiume. Endelea kuwa karibu na BMG Online TV. Mimi ni GB Pazo.
BMG.